Nimekuja hapa kutetea Gachagua. Kwa sababu gani? Mimi ni UDA damu, lakini venye naona president unapeleka Gachagua si mzuri. Kwa sababu gani? Bwana Rais, sisi tulikupigia kura mzuri sana, lakini hatukujua baadaye utajua kuwa confused na chama cha ODM. Bwana Rais, umekula nini ya ODM mpaka wanakuconfuse? Unataka kufuta deputy wako. Rais Ruto, sisi tunakupenda, lakini nini hii ya ODM umekula? Pilipili gani hii ya ODM umekula mpaka unataka kutoa naibu wako? Mimi nataka nikukumbushe Bwana Rais, mimi kama jamii ya Bantu hatutakubali Gachagua aende nyumbani, na kama kwa bahati mbaya Gachagua ataenda nyumbani, Gachagua akienda nyumbani, Bwana Rais, nakuambia for free, sisi kama jamii ya Bantu tunajipanga, uongozi tutachukua 2027. Kwa sababu gani? Hatuwezi karibisha watu wa ODM waweze kukuchukua na steering venye wanataka. Saa hii wanakuambia utuwapee deputy, na unawapea deputy, ODM haijui uongozi. ODM haijaipata uongozi tangu sijui 20 what. Sasa ukiwapea deputy watafanya nini nayo? Chameni. Nasikia wengine wanasema Gladys Wanga. Gladys Wanga hata county ameshindwa. Deputy ndio atakuja kubeba. Tulia tuwaambie. Bwana, mimi nasema bila uoga, kiti ya deputy president hatuwezi pea ODM. Sisi ndio bwana, mnapiga kelele hapa na sisi ndio tuko na serikali. Sasa hii sisi kama UDA tukitaka ODM tunafukuza nyinyi, tunafunga milango yetu, mtafanya nini? Mtadu? Sasa hii sisi ndio serikali bwana. Sisi na Gachagua ndio serikali. Nyinyi ODM tumekuja kwa serikali kuwakaribisha juzi. Sasa hii hamwezi leta kinyokonyoko kwa serikali my friend. Tunawakataa sasa hii. Sasa hii kama Gachagua anaenda, sisi UDA tunakaa kwa meza, tunapanga serikali yetu. Ujinga ya ODM hatuwezi kubali kwa UDA. Bwana, mnakuja kutuambia hapa sijui Gladys Wanga. Mwingine mnatuambia sijui nani. ODM haijui uongozi, wacha niwaambie. Oh, uongozi ni UDA. Na la mwisho, Bwana Ruto, sisi kutoka jamii ya Kisii, kumbuka sisi tulikupigia kura na Gachagua. Sasa uongozi ya Nyanza hatukuyakubali kuja Nyanza. Sisi kama Kisii ndio tunataleta uongozi Nyanza. Mambo ya Gachagua hiyo ni hoti, mambo ya Gladys Wanga ni hoti here. Hakuna uongozi hapo. Hao watakuja tu kurukaruka kwa serikali. Sasa kwa hayo machache, watu wa ODM mkwende. Sisi ndio tunapanga nyinyi.
Haya.